Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, eba ni subscribe na kucomment na kushare linki. Leo tupo katika mambo kadha wa kadha. Ebane, tasnia ya Bongo Flava ngazi ya kike imebaki na wasanii wawili pekee ambao ni vivutio. Mmoja akiwa anaitwa Nandy, African Princess, yeye akiwa na lebo yake mwenyewe, na mwingine anaitwa Zuchu. Lakini tukichambua mmoja baada ya mwingine, Nandy kwa sasa ni mtu anajigubika sana na ushirikishwaji wa wasanii mbalimbali akiwemo Alikiba, Harmonize na wengineo kibao. Lakini pia vile vile Nandy ni mtu ambaye ana lebo yake tofauti. Ni kwamba Nandy huwezi kumlinganisha na Zuchu ambaye bado anamilikiwa kwenye lebo. Wengi wanazidi kusema kwamba Zuchu ni bora kuliko Nandy. Kiukweli ndani ya chaneli yetu hii Zuchu sio bora kuliko Nandy. Nandy ni bora maana anafanya kazi zake yeye mwenyewe. Ndani ya WCB wengi wanasaidiwa, wanapewa uwezo, wanapewa shavu na wanakaguliwa kimuziki. Lakini Nandy amefanya makubwa makubwa tena mengi ambao mpaka sasa Nandy anamiliki mjengo wake yeye mwenyewe. Licha ya Zuchu kumjengea mama yake jengo la kifahari linalokuja kutangazwa muda si mrefu, lakini tutambue kwamba msanii anajibeba yeye mwenyewe ambaye hana lebo, anajidhibiti yeye mwenyewe, na msanii mwenye kuwa na lebo aidha iko kwenye chini ya mamlaka ya mtu mwingine, ni vitu viwili tofauti. Kwanza, lebo inakuima nafasi ya wewe kufanya vizuri. Huo ni upande wa Zuchu. Lebo inakuuma uhuru. Kuna vitu ambavyo Zuchu anavyovikosa na ambao hawezi kuvipata kwa sababu bado vinamkamata, vinamshikilia vilivyo, kwa sababu tu yeye yuko kwenye management nyingine. Pili, ni lazima hatoe posho, ni lazima akatwe makato ya mapato. Nne, ni lazima afate kile ambacho lebo inachokitaka. Hivyo kwa Nandy, Nandy yeye ndiye bosi kama vile Diamond alivyokuwa. Maana Nandy sasa hivi ana msanii wake wa kike, kwa hiyo ana lebo yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye bado anafanya vizuri na anaweza akamshirikisha mtu na anaweza akaongea chochote kile anachokitaka kwenye kundi lake na akawa na sauti ya mwisho. Isipokuwa tu ni utofauti ndio huo wa hao wawili. Ni mmoja yuko kwenye mamlaka ya mtu mwingine na mwingine yuko kwenye uwezo wake yeye mwenyewe binafsi. Hivyo kazi zinafanyika lakini zikiwa chini ya mamlaka, aidha zikiwa chini ya uongozi wa watu wengine. Kana kwamba Zuchu sio bora kuliko Nandy. Approve na andaa chochote kile unachokwenda kukielewa na komenti yako tunahitaji, ila tambua tu kwamba Nandy ndiye bora kuliko Zuchu kwa sababu yeye anajimiliki na anajiongoza na anaongoza. Subscribe na kucomment na kushare linki. Huu ndio tofauti wa Zuchu na Nandy. Lakini pia vile vile kwa sauti, Nandy ni bora kuliko Zuchu hata katika nyimbo mbalimbali. Nyimbo anazoziimba sana Zuchu ni nyimbo ambazo zinapendwa na watoto wadogo wadogo, kana kwamba hazina maadili na hazina principe yoyote ile ya kukaguliwa kimuziki. Lakini nyimbo anazokuwa anaziimba Nandy ni nyimbo ambazo zinakuwa na uzito fulani. Kweli ni za mahaba, lakini pia vile vile zinagusa hisia za watu na kuwafunza watu kwenye taswira mpya. Mtazamaji na msikilizaji, subscribe na kucomment na kushare link.